Zitakuwa bayana siri.
Walimu wa furui zote za Zaharaa mlioko hapa pamoja na aadhaa wake mlioko hapa kwa vyeo vyenu, kama kuna wenye viti na makatibu, lakini waandishi wetu wa habari Al Bayan Online TV, na bila kupepesa jicho niseme tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, tumejumuika sote katika hadhara ya kuswaliwa kiumbe mtukufu kuliko viumbe vyote, naye si mwingine ni afdalu khalqillahi kullihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana tumeacha majumba yetu, tumeacha vitanda vyetu, tumeacha familia zetu, hata usingizi pia tumeupumzisha. Na wakati usingizi huwa unatupumzisha, na wengine wametoka masafa nje ya mkoa wa Dodoma kama naibul mudiri wetu, lakini si kwa jambo lingine, ni kwa jambo la kumwadhimisha huyu mtukufu wa viumbe wote, mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hatuna tunachokitaka kusifiwa na watu au kunyoshewa vidole na watu au kujisifu sana kwa watu kwamba leo mimi nimeshiriki jambo fulani. Hapana, ihna nuridu an naktabisa nurahu, ay nura Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Si lingine ni kutaka kusumba nuru yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ni mtukufu. Na tunaelewa msemaji mmoja anasema, idha sakhara lilahu unasan lisaidin fa innahum suada, pindi Mwenyezi Mungu anapowatweza na kuwadhalilisha watu kwa ajili ya mtukufu mmoja, basi pia na wao kwa kule kudhalilika kwao wanaingia katika sehemu ya ule utukufu. Tumswalie Nabii Muhammad. Ndugu zanguni, tuelewe ya kwamba tunaishi katika moja ya miezi mitukufu, na hili tunalolifanya ni jambo tukufu, na yule tunayemfanyia ni mtukufu. Miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Suratu Tauba aya ya 36, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Atuambia Mwenyezi Mungu, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika hesabu ya miezi anayoijua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ard fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal ard, tangu Ilipoumbwa mbingu na ardhi ni miezi 12. Katika miezi hiyo 12 Mwenyezi Mungu anasema minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 minne tu ndiyo miezi mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio utaratibu wa dini ulio madhubuti, ulio sawasawa. Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kutuambia katika hiyo miezi minne mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizitie katika dhulma nafsi zenu. Inatakiwa ndani ya hiyo miezi minne mzitumie fursa, mtumie nafasi, kwa sababu ndani ya miezi hiyo ukitenda jambo jema malipo yake yanakuwa ni maradufu, na kadhalika wa bil aksi sahihi, na kinyume vile vile ukitenda jambo baya la kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi madhambi yake yanakuwa ni maradufu. Hani'an lakum wa barakallahu fikum, pongezi kwenu na Mungu akubarikini sana. Majma'u Zahra, enyi wana Zahra, kwa kuweka hafla hii katika moja ya miezi mitukufu ambao leo tunao unaoitwa ni mwezi wa Muharram. Hatuwezi tukaeleza matukufu yanayopatikanika katika mwezi huu, ikiwepo ni ile funga ya siku ya Ashura, funga ambayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipokwenda Madina aliwakuta watu wakifunga wale Mayahudi funga ya Ashura. Alipowauliza kwamba mna jambo gani, wakasema tunaifunga siku hii shukran lillahi ta'ala, hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na ihsani aliyotufanyia, kwa kuwa siku kama hii Mwenyezi Mungu najallahu nabiyahu Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimuokoa mtume wake Musa na vitimbi vya Firauni. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema nahnu aula bi Musa, sisi ni bora kulikoni Musa na watu wake kuifunga hii siku ya yaumu Ashura. Kwa hivyo nikupongezeni kwa hadhara hii mlioiweka katika siku tukufu, kumwadhimisha nabii mtukufu katika mwezi mtukufu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi na maneno yake, inna lirabbikum fi dahri ayyamikum nafahat ala fata'arradu laha, hakika ana Mola wenu katika masiku ya miaka yenu vipawa, fursa, chansi. Ala fahamuni fata'arradu laha, jitokezeni kutumia fursa katika masiku matukufu, mfanye mambo yaliyokuwa matukufu ili mpate utukufu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mwisho kabisa namalizia kuwa hizi ni shamra shamra ambazo pia zinaelekea katika siku adhimu, siku ya kihistoria ambayo mji wetu, mkoa wetu na makao makuu ya nchi, makao makuu ya serikali Dodoma yetu kupewa zawadi ya matukio mawili ya kihistoria. Tukio la kwanza ni tangazo sallallahu alaihi wasallama ya mfungo sita kitaifa itakuwa katika hili jiji letu la Dodoma. Lakini pia vile vile ijtimaa ya kimataifa itakuwa pia vile vile katika jiji letu la Dodoma. Mamufti kutoka nchi mbalimbali watakusanyika Dodoma.
Na mashehe wakubwa wakubwa na wana wazuoni nao watatoka mikoa mbalimbali kuhudhuria na nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali. Ni jukumu letu wana Dodoma, mimi, wewe na mwingine, kulihamasisha jambo hili na kulitangaza na kulipigia debe, kuhakikisha Dodoma ndio mimi, wewe na mwingine, ili kuwapokea wageni wetu na maandalizi kuwa ni bora, kwa sababu Dodoma ni fahari ya Watanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.